Jeshi la polisi mkoa wa Songwe limejipanga vizuri katika kipindi hiki cha kuelekea mwishoni mwa mwaka katika maeneo yote, hususan katika maeneo ya usalama barabarani ambako sasa deployment au muonekano mkubwa wa askari polisi, muonekano umekuwa ni mkubwa wa askari polisi kwenye maeneo ya barabara, hasa maeneo ambayo ni hatarishi kwa upande wa ajali. Kwa hiyo tumekuwa na askari wengi ambao kimsingi wanajikita sana katika kutoa elimu kwa watumiaji wa barabara. Barabara yetu hii ya Songwe ina maeneo ambayo ni hatarishi, kwamba huwa yana matukio kutokana na jiografia yake kuna maeneo ambayo ni tishio. Kwa hiyo tumedeploy askari wengi na nimshukuru mkuu wa jeshi kwamba ametuongezea askari wengine kutoka makao makuu na wenyewe wanatusaidia kuungana kutoa elimu kwa wananchi kusudi tu kipindi hiki cha mwisho wa mwaka na siku zinginezo zijazo kwamba kuwe maeneo yawe ni shwari, tusipate matukio makubwa ya ajali. Kwa hiyo niwaombe tu wananchi watuunge mkono tunapokuwa tunatoa hii elimu, maana yake waifuate, isitokee tena kwamba wanakwepa polisi yuko wapi, anapokuwa hayupo wenyewe wanakuwa ni wavunjifu wa sheria. Tukienda kwa pamoja, naamini tutavuka pamoja na tutakuwa tuna matukio ya ajali kwenye mkoa wetu wa Songwe. Hii operation au doria unayoiona barabarani imeenea sehemu zote, na ukifuatilia utaona kama ni askari wa vitengo vyote sasa hizi wanafanya hizi shughuli pamoja na barabarani, lakini tuko pia na majumbani. Kama pale vituoni kwetu kuna mali nyingi tu ambazo tumekamata kutokana na misako ambayo tunaendelea kufanya. Kwa hiyo tuko kila sehemu. Huku majumbani tumeomba wananchi washirikiane na vile vikundi vya ulinzi shirikishi ambavyo tayari tumeshavianzisha. Watoe ushirikiano, washiriki kwenye vile vikundi kufanya doria kwenye maeneo au kutoa taarifa za uhalifu na wahalifu pale ambapo wanapokuwa wamepata taarifa kwamba kuna matukio yanataka kwenda kutokea. Watupe ushiriki, kwa sababu kuna doria ambazo zinapita mitaani za magari pamoja na askari wa miguu wapo kule, na vile vikundi vya ulinzi tulivyovianzisha viko mtaani. Kwa hiyo niombe tu wananchi watoe ushirikiano wa kutosha kwenye vile vikundi ambavyo tayari tumevianzisha. Lakini pia ni waase kwa wale ambao wana mtindo wa kuchukua sheria mkononi. Sio wakati wa, kwa sababu tumeshatoa elimu ya kutosha, tukawaomba pale wanapoona kuna mtu ni mhalifu au ana viashiria vya kufanya uhalifu, watupe taarifa mara moja, au kwenye vikundi vya ulinzi shirikishi kule ambapo tumevianzisha watoe taarifa, na sisi kwa haraka tutafika na kuweza kuwashughulikia wale ambao wanakuwa wamekamatwa kwa matukio ya uhalifu. Wasichukue sheria mkononi, kwa sababu huu mtindo wa kuchukua sheria mkononi unaweza kukuta unamdhuru mtu yule ambaye hahusiki, kumbe alikuwa ni mtu innocent, lakini ukamletea madhara. Lakini kama ungeacha nafasi jeshi la polisi likamhoji yule mtu, tutaweza kupata mambo mengi kutoka kwa yule mtu kwamba wenzake ni wapi, washiriki wake ni wapi, hata mali zilizoibiwa ni zipi, na mwisho wa siku tunakomesha swala ya uhalifu.